Gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Watanzania,
Wabongo Land,
Wabongo bwana, baada ya kusikia Zari kazama bungeni wamepagawa.
Wameumia au wamefurahi?
Kuna baadhi wameumia,
Kuna baadhi wamefurahi kwa sababu Timu yake yenyewe ni sherehe.
timu yake
Okay, kweli of course timu yake yenyewe lazima aseme kwamba tunapiga hatua, tumepiga hatua, maana yake bosi wetu mpaka bungeni kaitwa. Sasa ni heshima eh?
Lakini sasa timu nyingine ile inakuwa ni shida.
Of course unajua Zari anafurahi kwanza mwenyewe ni kama vile heshima fulani unajua. Unaitwa hadi bungeni. Unajua bungeni wanaendaga, so wanaendaga mtu yeyote anaweza kaenda, lakini wewe labda yeye kaitwa. Kuna wale ambao wanaenda kuomba kwamba tunataka siku fulani tuje tutembelee bungeni, mnatuma maombi nini, unakubaliwa kwamba basi mtakuja. Unakuta Zari kaitwa na bunge kwamba takiwa aje.
Umejuaje?
So yes, unaona Mange Kimambi kasema tutamuona Dodoma leo kwamba ameomba serikali.
Amesema ametuma watu wakamuombee Mange Kimambi.
serikalini. Okay. Maelezo ya Mange Kimambi kwamba wakamuombee serikalini.
anasema ametuma watu Wakamuombee serikalini kwamba leo bwana ahudhurie pale bungeni kuna kamchongo.
Sio kwamba si ndio kwamba yani ametuma aombe nafasi ya kuwa ambassador wa utalii Tanzania. Kwa maana yake kule ndo wanamuita utakuja bungeni tuweze kukutangaza rasmi mbele ya bunge na wananchi waweze kujua kwamba wewe ndo ambassador wa umejitolea kutangaza utalii Tanzania. Kwa hiyo unakuta kaitwa.
Huyu hapa akasema kwamba Zari akiwa ndani ya ukumbi wa bunge akishuhudia wabunge wakiendelea na kikao cha 44 cha mkutano wa bunge la bajeti jijini Dodoma leo.
Akiwa anafuatilia bunge.
Wema anajiita Wema's advocate hapa amekuja na kusema kwamba mbona anatupanda kichwani huyu?
Kwa mpaka Shabiki wa Wema.
Shabiki wa Wema.
Mbona anataka kutuonyesha sisi maana yake hatuwezi. Ubalozi kachukua yeye. Tena bungeni tena kaenda ubalozi ule wa soft care. Ni yeye alafu tena
Lakini huu utalii si Mange Kimambi anasema amejitolea.
Amejitolea bure ya free.
Ubaya.
Kwa Mange Kimambi anasema kwamba hivi anapenda sana attention.
Huyu sasa kwamba endeleeni kumtusi ila ndo anazidi kupiga hatua. Kwa sasa kwamba anasemaje huyo? Anasema kwa hiyo hii ndo issue Mange Kimambi alikuwa anasema. Kwa sasa kwamba eti anataka ubalozi wa bure jamani. Kwa sasa kwamba yani kwa nini haliendi kwao Uganda ili? Timu Wema anapagawa. Eti kwa nini haliendi kwao ili?
Watu wana hasira. Hizo michongo azipate kwao.
Sasa kwamba kama unaumia nenda ukamtoe bungeni, wivu ni uchafu wa roho. Huyo hapa mwingine akasema kwamba atawaingia mpaka ndani ya nyumba zenu kama hamtatia akili. Uganda, kwamba Uganda elimu ya juu, kwa hiyo mtaisoma namba mtapenda. Ana maana gani hiyo?
Uganda wana elimu ya, wana akili sana, maana yake anataka Elimu ya juu.
Ndo elimu. Elimu ndo
Ameandika Kiganda zile tulichanganyia sisi uzalendo kwanza, sisi Kiswahili.
Uzalendo kwanza.
Ameandika elimu ndio nini?
Sasa kwamba mtapata tabu sana, msiopenda ndo anazidi msiompenda ndo anazidi kusonga mbele. Kwa sababu kwamba huyo hafai, achelewi kusema vifurushi vya Tanzania ni cheap sana. Ongezeni bei. Zari hafai, hachelewi kutuchomea kwa Ndugai. Kwamba achelewe kuzaa kwa kutuzuia kwa mheshimiwa Ndugai kwamba vifurushi vya Tanzania mbona cheap
sana, hebu ongezeni kidogo, eti hafai.
Kumbe anataka tuchomee watu wa Instagram.
Eti mabando yapande bei.
Unaweza kwamba yani wabongo bwana mnamshobokia huyu dada, mnamuonaje kwani? Ushamba tu. Mwingine kwamba hivi kuna condition zipi za mtu kuruhusiwa kuingia bungeni na mimi nikaingie? Hapa mwingine anasema kwamba hizi ni dharau sasa. Huyu dada wa Tanzania anatudharau sana. Hivi ashawahi ingia bunge la Uganda kweli? Mbona Tanzania tunamfanya lulu huyu?
Hiyo kiasi kwamba watu kwamba nchi iongozwe na raia, watu wangefanya maamuzi ambao wanajua wenyewe kwamba sasa nchi kila mtu ana haki ya kuongoza anavyotaka. Zari sijui angekuwa katika hali gani sasa hivi.
Eti nchi kila mtu ana haki ya kuendesha nchi
anavyotaka, yani kwamba sasa sheria hamna, kila mtu ana haki ya kufanya chochote. Zari hapa angejuta leo. Hivi anatuonaje sisi?
Sasa kwamba anasema kwamba kafutuka. Jamani. Huyu mwingine anasema kwamba sasa kaenda kufanya nini huko? Kaenda kufanya nini huko? Naona watu wamemjibujibu hapo, wacha tu na sisi tupate madini. Kwa huyu aliyeuliza kaenda kufanya nini huko?
Zari the Boss Lady.
Zari the Boss Lady.
Okay.
Huyu hapa kwanza akasema kwamba sifa tu shofu anapenda. Kwa sababu kwamba kamuulize Ndugai. Kwa sababu kwamba kama unaumia nenda kamtoe bungeni, wivu ni uchawi wa roho. Kwa sababu kwamba jamani mama na kwamba mama anaipenda Tanzania huyu. Kwa sababu kwamba labda kawa mbunge wa Vibenteni. Huwezi kujua.
Jamani.
Mwingine sasa kwamba kwa wasanii wanaenda, kwani wasanii wanaendaga kufanya nini? Kwa sababu kwamba nie hata sielewi wanao kwamba wanamuendekeza sana huyo madha, alafu arudi kwao aanze kututukana. Mwingine sasa kwamba itakuwa kaalikwa na mmoja wao. Sasa hapo unajua watu wanaweza kalalamika bwana Zari sijui nini, mwisho siku akanyimwa atete kwamba watu wetu baadhi ya watu hawamuelewi.
Hamna viongozi yani wenyewe kishaamua kule juu, yani wenyewe hamna mgogoro wa maneno ya watu, chonganishi tu. Ni sawa tuna damu anavyomwongelea mambo zalendo.
Kwamba taarifa ikitoka juu.
Yani uongozi kwamba tumetumwa kutoka juu. Kwa wewe utakuwa ambassador moja kwa moja.
Yeah. Huyu hapo mwingine anasema kwamba hii nchi bwana, kwa sababu kwamba ameenda kufanya nini sasa? Kwa sababu kwamba kaenda kutafuta danga au? Kwa sababu kwamba sasa kaenda bungeni kufanya nini? Au ni mgeni wa Babu Tale jamani? Itakuwa atakuwa ni mgeni wa Babu Tale.
Kwa unakutania bungeni. Kama mgeni umpeka bungeni.
Kwa sababu kwamba anajua kutumia fursa huyu mama. Kwa sababu kwamba mambo mengine jamani basi tu. Ndio maana tunaitwa Watanzania hatuna akili, na huyo huyo alienda bungeni. Sasa kwamba kwani Tanzania yetu anaichukuliaje huyu? Katutukana. Anasema kwamba katutukana na bado bungeni kaingia. Kina mama Manunu wapo tu. Mama anasema kwamba mimi kama Mtanzania inaniuma sana.
Mama Manunu wema yupo bungeni
Mama Manunu wapo.
Kama Mtanzania. Zari wakisema kwamba sasa hivi wamshambulie aisee, atakuwa na hali ngumu sana.
Sasa kwamba siku hizi bunge imekuwa ni moja kati ya sehemu za kutalii. Anasema tutashuhudia watalii wengi sana safari hii. Umeingia saa kwamba ukisoma hizo comment utashangaa sana Watanzania wakiita Wakenya wa binafsi. Watanzania wanaongoza jamani. Umeingia saa kwamba aisee ana nyota huyu mama.
Yuko vizuri.
Amepenya mpaka bungeni. Umeingia saa kwamba huyu demo ana Zari kama jina lake.
Ana Zari kama jina lake.
Kwamba ana Zari la mentali. Kwa sababu kwamba kaenda kufanya nini jamani? Kwa mwingine anasema kwamba alafu mnataka uzalendo, uzalendo upi? Kwa sababu kwamba wow, Tanzania gonna be mad. Mwingine anasema kwamba leo ndo nimeamini kwamba wabongo sisi ni maskini. Sasa huku ni kumshobokea kama nani? Bwana, weka comment yako hapo chini, sisi tutapita na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.